Hey, what's up guys? It's your boy Exlu Visual hapa kama kawaida, na leo tunaenda kujifunza 3D camera tracking ndani ya After Effects for beginners. So unachokiona hapo ndo kitu ambacho tunaenda kukifanya right now. So stay tuned mpaka mwisho ili tujifunze pamoja. Lakini kama bado hujasubscribe, please subscribe to my channel hapo chini ili tuwe pamoja. Before kuanza, I hope mpo safe during this pandemic crisis, this coronavirus. So guys, let's dive in to our tutorial. Cha kwanza kabisa tuna footage, so unaweza ku create new composition. Hapa unaweza ku create new composition au ukaenda kwenye new composition from footage, ambapo itakufungua kwenye file zako za video. Unaweza uka search video then ukai import kwenye After Effects. Lakini tuna already have this, so tuta right click then tuta create new composition from selection, then itafunguka kwa chini na ni footage ya drone. So nime grab somewhere, kuna project nimeichomoa mara moja. Kwa hiyo tunaenda kutumia tu dakika 5, so nita create trim composition area. Kwa hiyo itajitrim mpaka dakika, I mean sekunde 5. So footage yetu mpaka sasa hivi ndio inaonekana hii. First of all tunaenda kwenye tracker. Track ndo kama hii hapa ndo ya kufanyia kazi. Lakini kama hutoiona utaenda kwenye window then track hapo utapiga tiki, itatokea upande ule kama mimi ilivyotokea. So uta click video, utaenda kwenye track camera, then utaiacha After Effects ifanye kitu chake. Okay, so it's done. Na kama imemaliza utaona kuna vipoint vidogo vidogo ambavyo vimeshaji create huku nyuma, ambavyo hivyo vipoint tukiongeza targets, naona hapa vionekani vizuri, so tutaenda kuongeza ukubwa wa hizo targets. So hizo ni targets ndogo ndogo ambao camera imecalculate, After Effects imecalculate na imeleta hizo details. So hivi unavyoviona hivi vidoti ni kamera imeshafanyaje, imeanalyze na imetrack. Kwa hiyo imeweka detail moja moja kwenye hiyo movement ya camera. So hizi target zetu tutaenda kupunguza point, alafu tunabidi tuchague moja ambayo tutaweza kuweka title yetu hapo. So naenda kuangalia hii hapa, maybe this one. So we're gonna right click, alafu tuna create text and camera. Ukisha create hapo zitakuja hapo juu. So tunaenda kwenye text yetu, then nita double click, alafu nita modify, nitaandika maybe niandike nini? Okay, maybe niandike river. Okay. So nitaongeza ukubwa. Okay, nitaongeza ukubwa, nitai position vizuri ili iendane na mahitaji yangu, nataka ikaeje. Okay, so design yangu ndio hii hapa. Okay, so tukianza kupeleka After Effects, kawaida yake kwamba kitu kiko kikubwa au kikiwa inafanya kazi ina render, na rendering yake inakuwa ili iweze kuplay by time lazima mstari wa kijani uwe uko umejaa ili ukiplay iwe inaenda vizuri. So mimi nitaendelea kuiposition tu ikae vizuri after nikiwa satisfied. Okay, so hapo naona imekaa position. So naenda kubadilisha maybe font. Let's try another font ili ionekane cool. Oh, imekaa vibaya. Okay, this is, yeah, maybe this one. Okay, labda hii hapa, Airing Factory. Hiyo font unaweza ukaidownload au utaikuta kwenye description hapo below, nimeshakuwekea Airing Factory. Ngoja tuache kwanza analyze. Okay, here we have guys, kama unavyoona tayari text yetu iko imeshajiposition pale nyuma. Kwa hiyo sisi Tumeshamaliza kazi yetu. So guys, that's it. That is how you place or you track, au unaweza ukasema hiyo ndo namna ya kufanyaje ya kuweka title yako ikawa kama 3D in real time space kwenye footage yako. Kwa hiyo unaweza ukatumia kwenye namna tofauti tofauti ya kazi zako na hiyo. So I hope guys umeenjoy the tutorial, na if you enjoy it, don't forget to give me a thumbs up, uka like, weka kidole hicho juu, uka subscribe na pia uka comment kwa chochote, maybe unataka nini next tutorial tufanye, au unataka ujifunze kitu gani. So we just ni comment hapo chini, mimi nitakuja nitasoma, then tutafanya hicho kitu. So stay safe, be creative. Shout out.